Utaratibu wa mkutano wa baraza la mawaziri unaotarajiwa kufanyika Tanzania ikiwa ni mwenyekiti wa baraza hilo ni kwamba umebadilika kupelekea utaratibu huo nilioutaja kufuatia ushauri wa kikao cha jana. Na utaratibu huu wa kuendesha mkutano kwa njia ya video umeridhiwa pamoja na ushauri wa sekretarieti, pia umeridhiwa na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ni Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, na hivyo kuridhiwa huko kunalenga kuondoa hatari ya kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya Corona endapo mmoja kati ya washiriki atakuwa amepata maambukizi. Mkumbuke kwamba nchi za SADC ni 16 na tayari tunazo taarifa hususan kwa nchi mojawapo Afrika Kusini kuwa hadi jana ilikuwa na maambukizi ya watu 7. Aidha, Tanzania kama mwenyekiti wa SADC inatoa rai kwa serikali kupitia serikali, lakini kwa wananchi na wa jumuiya ya kusini mwa Afrika SADC kuchukua hatua stahiki zinazopendekezwa na wataalamu wa afya kujikinga na ugonjwa huo hatari ambao tayari umeshafika katika nchi mwanachama mmojawapo wa SADC kama nilivyosema, Afrika Kusini. Utaratibu mpya wa kufanya mkutano kwa njia ya video conferencing kwa namna moja au nyingine utaleta athari kwa nchi yetu ambayo serikali na wananchi wake walishajiandaa na mapokezi ya wageni hao, kwa kuwa wafanyabiashara wa mahoteli, usafiri, chakula na kadhalika wamekuwa wakifaidika pia na mikutano hiyo. Lakini pia wafanyabiashara wengine kama wa nguo, batiki, nao hii ilikuwa ni fursa yao ya kibiashara.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.